Kwa mlango kwa boma lako anakungoja. Fukuza yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Laana zitoka kwa wazee ambao walikufa kitambo, wa ukoo, wazee wa kanisa ambao wamelaani watu wa Nairobi, wamelaani kanisa la Israeli. Hatuwezi kuendelea kila mara ni kupigana na kupata mafukuza ya mambo yao. Na hiyo kitu ni ukweli. Na hiyo kitu ni ukweli. Makanisa ingine imenyakua nyota ya watoto wetu na wameenda kwa makanisa ingine, wanafanyia kanisa zingine kazi, na sisi tunadidimia. Tufukuze huyo pepo ambaye anatunyang'anya nyota zetu, zimeingia kwa watoto na wanadidimia. Wiki ijayo tunataka tupate pesa wenye tunaweza kufika Nineve, tufike. Shetani aende afunge njia za fedha. Unajaribu kupata transport hakuna, ama magonjwa ikushike. Tufukuze hiyo maneno. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe na damu ya Yesu. Kweli tumeokolewa, kweli tumeokolewa, kweli tumeokolewa. Kweli shetani, shetani ashindwe, kweli shetani, shetani ashindwe, kweli shetani, shetani ashindwe na damu ya Yesu. Kweli magonjwa, magonjwa yashindwe, kweli magonjwa, magonjwa yapone, kweli magonjwa, magonjwa yapone kwa jina la Yesu. Kweli tumeokolewa, kweli tumeokolewa, kweli tumeokolewa na damu ya Yesu. Nyumba ya Daudi, nyumba ya Daudi, nayo ya bagaziza, nayo ya bagaziza, nayo ya bagaziza,
Roho ya nyumba ya Rebeka,
Hebu ambia Mungu jambo moja. Bwana asifiwe. Ambia Mungu jambo moja ambalo unataka kutendee siku ya leo ili aweze kufungua njia zako. Yeye wewe Mwenyezi Mungu Baba uliye mbinguni, mweza wa mambo yote, kisha tunaomba uweze kutufungulia.